Haujambo mtoto mzuri, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe, na hii ni Watoto Shangwe special kabisa. Siku ya leo nasafiri na ndoto ya mtoto gani katika kutimiza yale ambayo yeye anatamani. Huyu hapa, karibu sana mtoto mzuri. Wow, mheshimiwa bila shaka. Karibu sana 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 sana.
Asante.
Mzima?
Mzima.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Kwa jina naitwa Happiness Sebastian Mayemba. Nasoma shule ya Blessed Hill Nursery and Primary School. Nina umri wa miaka 11. Naishi Kivule.
Okay. Wewe ni nani tukiacha jina lako, lakini vile vile utuelezee ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu ni kuja kuwa balozi. Nataka kuwa balozi kwa sababu ili nije kuiwakilisha nchi yangu Tanzania katika nchi nyingine ambayo nitakuwa nimepangiwa. Nitambulishe kwamba Tanzania kuna mlima Kilimanjaro, kuna national parks, kuna minerals kama Tanzanite ambayo inapatikana tu Tanzania, haipatikani mahali popote hivyo.
Huyu hapa ni Happiness ambaye yeye ndoto yake ni kuja kuwa balozi ambaye atapangiwa kuiwakilisha Tanzania katika nchi nyingine. Hebu tuangalie kwa namna gani tumesafiri na ndoto yake ya yeye kuja kuwa balozi.
Karibu kwenye safari ya ndoto ya Happiness Mayemba, binti mwenye ndoto ya kuwa balozi hapo baadaye. Akiwa na miaka 12 tayari ameshafahamu anachohitaji maishani. Naam, ni kuiwakilisha nchi yake ya Tanzania kwenye nchi nyingine. Safari ya ndoto hii haiwezi kukamilika kwa matamanio peke yake, bali ili ndoto iweze kuwa kwenye uhalisia ni lazima ifanyiwe kazi. Na ndiyo maana Azam TV imeamua kufuatilia na kuwa sehemu ya hatua za kufanikisha ndoto ya Happiness. Lakini kabla hatujaendelea, hebu tumfahamu Happiness Mayemba ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Happiness Sebastian Mayemba. Nasoma shule ya Blessed Hill, nipo darasa la 6 na umri wa miaka 12. Na ndoto yangu ni kuja kuwa balozi. Mtu anayenivutia mimi ni Honorable Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Malawi. Kitu ambacho natamani kama nikiteuliwa kuwa wa nchi yoyote, kuitangaza zaidi nchi yangu, pia kuwaambia Watanzania wenzangu, yani niwaalike katika nchi niliyopewa, niwaalike waje kufanya biashara, pia na hiyo nchi ambayo nitakuwepo, pia nao niwakaribishe katika nchi yangu, niwatembeze, niwaambie kuna Mount Kilimanjaro, yani niwatembeze huko kwenye national parks, wakaone our minerals. Nikiwa nyumbani napenda kufanya usafi nyumbani, nje ya nyumba, chumbani kwangu, pia kupika napenda. Kwa muda ambao nipo free, sina kazi yoyote, ndo nitakuwa chumbani najisomea. Napenda kusoma vitabu vya English, Kiswahili na somo la Civics and Moral Education. Marafiki zangu wa shule, wa kwanza anaitwa Angel, wa pili Catherine, wa tatu Johannes. Wana nidhamu nzuri, wana heshima, pia tabia zao ni nzuri, pia hawana tabia mbaya, hawana ubaguzi, hawana wala katika ufaulu wao wa darasani upo vizuri. Napenda channel 3. Ya kwanza UTV, ya pili Azam 2 na ya tatu Sinema Zetu, Morning Trumpet. Na siku kama nipo muda wa diplomasia sina kazi nitaangalia. Wa kwanza mtangazaji ninayempenda ni Kaka Goodluck, wa pili Dada Hilda, wa tatu Madam Joy.
Nyumbani anapoishi Happiness, familia yake inaona fahari kuwa na mtoto kama huyu. Wanafamilia wanasema ni binti mwenye uwezo mkubwa kifikra na anayejitambua.
Haachi kushiriki majukumu ya nyumbani. Tumeshuhudia kwa macho yetu akifanya majukumu haya na pia anapata muda wa kusoma vitabu baada ya kazi. Mama yake anamwelezea Happiness na jinsi anavyoionea fahari ndoto ya mwanaye.
Huyu mtoto hii ndoto yake hii nilijua toka siku nyingi, toka akiwa darasa la 3. Yaani niliona ana akili ya tofauti sana. Akili yake, maswali yake, anauliza maswali ya tofauti, yani mpaka unashangaa. Ukiulizwa maswali na Happiness, yani kama umeulizwa na mtu mzima. Mimi nikawa nashangaa, huyu mtoto mbona ni mtoto wa ajabu sana. Kwa hiyo nilipokea vizuri ndoto ya Happiness Mayemba, na nikaifanyia kazi, nikaendelea kumuhimiza kujisomea vitabu vya shuleni, kumuhimiza kusoma Biblia. Pia nilikuwa namuhimiza kusoma neno la Mungu, kumtumikia Mungu vizuri na ili aweze kutimiza ndoto yake. Kuna siku moja amenishangaza sana mtoto Happiness. Nilikuwa nafua. Nilikuwa nafua nje hapo. Sasa nilipokuwa nafua palikuwepo na kuku wawili. Kuku wana vifaranga. Mimi nafua, yeye anaangalia kuku, ananiangalia mimi. Baadaye akaniuliza swali, akasema mama, nikuulize swali? Nikamwambia niulize. Akasema hutanichapa? Nikamwambia hapana. Hutakasirika? Hapana, sitakasirika. Akasema mama, kwa nini mama wewe huishi vizuri na watoto wako? Kwa nini huoni wa mama wenzio? Nikamuuliza wa mama gani? Akasema wa mama wenzio kuku. Unaona kuku wanavolea vizuri kuku, watoto wao wanalea vizuri, wanawalisha vizuri, unanichapa. Nilishangaa sana. Kwa hiyo kuhusiana na hii ndoto yake ya kuwa balozi, nimegundua nilivyoona anapenda sana kusoma vitabu. Sana sana. Anapenda sana kusoma vitabu, anapenda kujituma. Anasema yeye anataka baadaye aje asaidie watu, awasaidie watoto yatima, awasaidie watu ambao hawajiwezi. Yaani hiyo ni ndoto yake toka siku nyingi. Mimi nimelipokea vizuri na nimefurahi na ninasema asante sana kwa Azam TV. Pia yeye mtoto mwenyewe Happiness alikuwa ananisisitiza sana sana nipeleke Azam TV. Nataka nikaigize sauti. Umeona? Lakini mimi nikawa namwambia subiri, nitakupeleka, nitakupeleka. Hatimaye siku imefika. Ndoto yake inaelekea sehemu pazuri.
Kaka yake ambaye yupo chuo kikuu, ambaye anasoma masomo ya diplomasia, masomo yanayoendana na ndoto ya Happiness, anaeleza jinsi anavyosafiri na ndoto ya mdogo wake bega kwa bega.
Dadangu ni mtu wa tofauti katika familia yetu, cause vitu ambavyo anavifanya yeye hatujui kwamba kajifunzia wapi, ila tunakuta vinakuja automatically, kwamba hatuwezi tukamzuia kwenye jambo lolote. Akiamua kufanya kitu ni anakifanya, kwamba akisema mimi nataka niwe mtu fulani, ni lazima sisi hapa atatushawishi tuweze kumsaidia ili kuweza kufikia malengo yake. Ni dada ambaye huwa anapenda sana kuonyesha ushirikiano kwenye familia na anapenda kujituma katika kazi za nyumbani. Kama dadangu ni mpikaji mzuri, anapenda sana kupika, anapenda pia kucheza, kudance I mean. Huwa muda wa jioni tunakaa wote, mimi na wadogo zangu, cause ana mdogo wake. Huwa tunakaa then tunasaidiana kama atakuwa na shida yoyote kwenye masomo, kwenye hesabu, Kiswahili, Kiingereza, namsaidia, namfundisha, na yeye anakuwa na dictionary yake, anaangalia maneno ambayo yanampa changamoto kwamba ya Kiingereza kuja kwa Kiswahili, hivyo tunasaidiana. Anafanya zaidi kwenye masomo ya English na hesabu na Kiswahili.
Kama wasemavyo Waswahili, elimu ni silaha ya kutimiza ndoto. Silaha hii ni muhimu kwa ndoto ya Happiness. Huku nako sifa zake zinaelezwa kwa msisimko wa hali ya juu. Azam TV ilipopisha hodi katika shule ya msingi Blessed Hill anaposoma Happiness, Tumeshuhudia Happiness akiwa darasani na baadaye mwalimu wake na mmoja wa wanafunzi wenzake wanamzungumzia na wanaeleza kinaga ubaga kuhusu sifa za Happiness kitabia na kitaaluma.
Everybody say solar system. Solar system. Solar system. Happiness Mayemba kuna wakati alikuwa kama ana joke, kumbe yupo serious. Ni kwamba kuna wakati anakuambia mimi nataka nije niwe balozi, nina ndoto ya kuja kuwa balozi, eh? Lakini kama mwalimu jukumu langu ni kumencourage na kumjenga katika zile ndoto zake anazoziishi. Amen. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye ana ndoto za kuwa balozi, na hivyo inamfanya awe na jitihada kusoma vitu vinavyohusiana na mambo ya ubalozi. Mfano mzuri, mimi nimekuambia hapo mwanzo kwamba ni mwalimu pia wa maarifa ya jamii, na katika maarifa ya jamii kuna mada ambayo inazungumza mambo ya ubalozi. She is a disturbing pupil. Na maanisha kwamba ni mwanafunzi ambaye anaweza kukusumbua mwalimu to extent kwamba lakini kwa sababu lengo la mwalimu ni kumsaidia mwanafunzi pale ambapo anafanyaje, anakwama. Kwa hiyo ni disturbing pupil kwa nyanja ya kwamba anapenda kujua mambo, ni mdadisi. Huwa kwenye mada ile alinidadisi sana ya ubalozi, na wakati unampa homework ya kutafuta mabalozi na nini ambao wanawakilisha nchi mbalimbali, unakuta anakuja na majibu ambayo unaona kweli ana kitu na ndoto yake anaishi.
Kwa upande wangu Happiness Mayemba ni rafiki yangu sana, na urafiki wetu umeanza toka tukiwa wadogo. Nianze kuongelea kuhusu tabia yake. Happiness Mayemba kwa tabia yake ni ana tabia nzuri sana, na tabia mojawapo nayopendea kwake ni ushirikiano na upendo. Pia kwa kitaaluma Happy Sebastian Mayemba anajitahidi katika masomo yake na anafanya bidii pasavyo kuwaelewa walimu wake wanapofundisha darasani. Kwa upande wangu ninaona Happiness Mayemba ni mtu mwenye akili inayofungua kwa uelewa sana, kwa sababu kwa umri huu kujitambua kama anatamani kuwa balozi, yani sijui naelezeaje, ni very impossible kwa wanafunzi wengine. Na sometimes unakuja kusema kwamba mimi natamani kuwa balozi, lakini unapoingia stage ya secondary unakuja tena kujitathmini, natamani kuwa nani tena. Na mimi nafurahi sana kwamba ameusimamia uamuzi wake kuja kuwa balozi. Na mimi kwa upande mwingine nawashukuru sana wazazi wake kwa sababu wamesimamia ndoto yake na kumuelewa kwamba anahitaji kuwa balozi. Kwa upande wangu mimi natamani kuja kuwa dokta bingwa wa wanawake na watoto.
Na sasa kama ilivyo ada, ili uweze kufanikiwa ni lazima kujifunza kwa watu waliokwisha fanikiwa. Happiness amekuwa akisisitiza kuwa mtu anayemvutia zaidi kwenye ulimwengu wa diplomasia ni Balozi Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Malawi. Hii ilikuwa ni ndoto yake kukutana na kiongozi huyu. Azam TV kafanya jitihada za kumtafuta Balozi Humphrey na kumkutanisha na Happiness. Katika ofisi za Azam TV Tabata ndipo kumbukumbu hii adhimu ya Happiness ilipotengenezwa, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
So
Baada ya kusalimiana na kutambulishana, hapa wanabadilishana mawazo.
Kwa majina yangu naitwa Happiness Sebastian Mayemba.
Ndiyo.
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, hospitali ya Amana.
Okay.
Wazazi wangu wanatokea Njombe.
Okay.
Ninasoma shule ya Blessed Hill Nursery and Primary School, ipo Kivule, Kitunda, Ukonga. Darasa la 6, nina umri wa miaka 12.
Wow. Okay. Na mimi ninaitwa, jina langu ni Humphrey Polepole. Nimesikia una ndoto nzuri sana, na waliponiambia watu wa Azam nikasema na mimi nitafurahi sana kuonana na wewe. Kwa sasa hivi kazi yangu mimi ni mwakilishi wa Tanzania nchini Malawi.
Au lugha nyingine wanasema mimi ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Malawi. Ni mwakilishi wa rais, lakini pia ni mwakilishi wa nchi yetu ya Tanzania, wa Tanzania wote. Na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha mahusiano yanakuwa mazuri kati ya nchi ya Malawi na nchi ya Tanzania. Kwa kifupi. Ehe. Niambie zaidi kuhusu wewe.
Kuhusu mimi, ndoto yangu napenda kuwa balozi ili nije kuwakilisha nchi yangu katika taifa nitakalopangiwa, kujenga mahusiano mazuri, ushirikiano.
Ndiyo. Ndiyo. Wow. Sasa ngoja kwanza. Hizi habari umezipata wapi, Happiness? Maana ni habari kubwa na una miaka 12 na darasa ngapi sasa?
La sita.
La sita. Au mnafundishwa shuleni kuhusu mahusiano ya kimataifa na nini? Ilikuwaje ukawa na ndoto hii?
Kabla ya hatujafundishwa shule nilikuwa napenda kuwa hivyo ili kuwakilisha nchi yangu Tanzania katika mataifa mengine.
Wow.
Pia nikaja kujua zaidi shule tumefundishwa mambo ya ambassadors, kujenga ushirikiano mwema na mataifa mengine.
Wow. Mimi sasa nitafanya mpango utembelee wizarani, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ikiwezekana ukaonane na viongozi wetu wizarani, lakini pia wakakusimulie zaidi kuhusu kazi inayohusiana na uhusiano wa nje. Mi bado nimeshangaa, lakini inawezekana. Mi nikuombe sana usome kwa bidii, fanya vizuri sana kwenye masomo yako. Ubalozi una namna mbili. Ubalozi wenyewe ni dhamana ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anampatia yule anayempenda kumtuma kwa niaba ya Watanzania kwenda kutuwakilisha kwenye nchi nyingine. Lakini katika hizi namna mbili unaweza kusoma masomo yanayohusu mahusiano ya kimataifa, maendeleo, uchumi, na masomo mengine mbalimbali tu. Lakini kwa sasa hivi uko shule ya msingi, we soma we kwa bidii kabisa, uende sekondari, soma kwa bidii, uende chuo kikuu. Ukifika chuo kikuu, mimi nina uhakika tutakuwa tunaendelea kuwasiliana.
Pia nataka nikuulize, katika uwakilishaji wako kuna changamoto gani unazozipitia?
Haya maswali mlijadili na Good Luck nini? Ni wewe mwenyewe tumesema.
Ndiyo.
Well, changamoto sio tatizo. Changamoto ni vitu ambavyo unakumbana navyo na unatakiwa ubadilishe changamoto kuwa fursa. Nitakupa mfano. Sasa kuna changamoto zile za kazi ya ubalozi na mambo yanayohusiana na mahusiano ya Tanzania na Malawi. Alafu kuna changamoto labda za kuwa balozi. Wewe tunapenda kubaki nyumbani, kwa hiyo unapelekwa nchi nyingine, huwafahamu watu na kuwa unatakiwa ujifunze kufanya kazi na watu wa nchi nyingine. Kwa hiyo kule unaongea Kiingereza mara nyingi, wakati mimi naongea Kiswahili. Kule unajikuta unaongea Kiingereza mpaka unasema jamani, mbona kitaisha? Lakini akiishi unaendelea unaendelea. Lakini changamoto kubwa ubalozi na kazi ya ubalozi, tunatekeleza kitu kinaitwa sera ya mambo ya nje. Kiingereza wanasema foreign policy. Na sasa hivi tuna kitu kinaitwa new foreign policy, sera mpya ya mambo ya nje. Sera maana yake ni waraka wa kiserikali ambao umeainisha malengo, dhamira na maelekezo ya kisera kuhusu nafasi ya Tanzania na nini Tanzania inataka kwenye mahusiano ya nje. Kwa mfano, mimi nakwenda Malawi. Nikiwa Malawi naitazama Malawi, naangalia fursa zote za Malawi, lakini kinachokuwa kiongozi changu ni sera ya mambo ya ndani. Kwa mfano, utasema Watanzania wanahitaji kuuza mazao au Watanzania wanahitaji kuuza bidhaa mbalimbali Malawi.
Kwa mimi nikiwa Malawi ninatafuta soko. Sio kwa sababu nimetafuta soko tu, ninatafuta soko kwa sababu najua ndugu zangu nyumbani wanatakiwa kuuza mazao. Kwa mimi nawatafutia soko wapi? Malawi. Kwa nagundua ninapokuwa Malawi ni sera ya mambo ya nje inaniongoza kutafuta masoko kwa bidhaa za Tanzania. Sasa changamoto umeniuliza. Changamoto inaweza kuwa mimi niko Malawi halafu nimepata soko, halafu napiga simu nyumbani, jamani, nimepata soko la ndizi, mnaweza kuleta ndizi? Wanasema ndio. Haya, mimi nawaambia hapa tayari bei hii hapa nzuri sana, leteni ndizi wiki ijayo Ijumaa. Umenielewa mpaka hapo? Mimi si ndo balozi kule. Ijumaa ikifika hamna lori la ndizi, hakuna mtu kaleta ndizi. Kule Malawi nimeshawapanga wateja hawa hapa. Balozi vipi? Ndizi ziko wapi? Kwa hiyo unaona hiyo ni changamoto, lakini changamoto tunatakiwa tuibadilishe iwe fursa. Kwa fursa ni namna ambavyo unaitazama changamoto.
Pia cha mwisho ambacho nataka nikuulize.
Ndiyo.
Ni yani nifanye nini ili nije kuwa kama wewe?
Kama mie? Mama yangu. Miaka mingi watu hawajasema wanataka kuwa kama mimi. Mimi nataka nikuombe uwe zaidi ya mimi. Na inawezekana. Moja, mambo mawili nilisema mawili tayari. Moja, usome kwa bidii. Mbili, Happiness, usiache kusali. Kumuomba Mungu akusaidie ufaulu mitihani na ufanikiwe kwenye maisha. Hayo mambo mawili ni muhimu kuliko yote kwako. Mawili. Moja ni nini?
Ni muombe Mungu.
La kwanza usome kwa bidii, na la pili
ni muombe Mungu
akusaidie ufaulu na ufanikiwe kwenye maisha. Ukifanikiwa ya mambo mawili, hakuna kitu kitakuzuia kwenye hii dunia kufikia ndoto yako na kuwa zaidi ya ndoto ile umeitarajia. Na wote tutaonana 2032, mimi nakuhakikishia huyu Mungu ni mwaminifu, tutaonana. Lakini vile utaendelea sekondari, baadaye utakuja chuo kikuu na masomo yataongezeka ukubwa. Jambo lingine linaumiza Tanzania ni rushwa. Rushwa ni mambo mawili. Moja ni kutumia nafasi uliopewa vibaya. Ukipewa nafasi ya uongozi unatakiwa uitumie kusaidia watu wengine. Usipofanya hivyo ni rushwa. Kiingereza ni neno pana, wanasema corruption. Lakini rushwa kwa maneno mengine ni kununua. Kununua ili upate haki isiyokuwa ya kwako. Mwizi ameiba, amekamatwa, amepelekwa kwenye vyombo vya sheria, na sisi ndo ametuibia, tumemwona anatoa hela hongo, alafu anaachwa anarudi barabarani. Matendo hayo yanaumiza nchi yetu. Kwa hiyo nimesema moja, soma kwa bidii. Mbili, usiache kusali. Tatu, uipende nchi yetu Tanzania. Ipende kweli kweli nchi yetu Tanzania. Niseme hizi tatu ndizo za msingi. Nyongeza, hii sio ya nne, hii ni nyongeza. Tatu hizi ndizo za msingi. Wakumbushe rafiki zako kufanya haya nimekwambia. Unajua kwa sababu gani? Ukiwasaidia watu kuwa watu wema, na wewe unakuwa mtu mwema zaidi. Moja. Mbili, utazungukwa na watu wema. Usipowaambia rafiki zako, jamani tusome kwa bidii, msiache kusali, dini yoyote anayo, usiache kusali na tuipende nchi yetu. Usipowaambia, watapatikana wala rushwa kwenye marafiki zako baadaye wakiwa wakubwa. Watapatikana watu wasiompenda Mungu na watu wanaonea watu wengine, kwa sababu watu wasiompenda Mungu ndio wanaonea watu wengine. Kila la heri. Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Ahadi walioiweka ni kufanya tena mazungumzo baada ya Happiness kuwa tayari amehitimu chuo kikuu ili kumshika mkono kwa hatua zinazofuata. Na sasa Happiness anatazama mbele kwa matumaini na ndoto yake ingali inaishi.
Wow, Happiness, nimekuona umekutana na mheshimiwa ambaye inawezekana labda hukuwahi kuwaza. Kwanza tuanzie hapo. Ulishawahi kuwaza kwamba siku moja utakuja kukutana naye?
Hapana, sikuwahi.
Ah, kwa nini? Kwa nini hukuwahi kuwaza kama siku moja utakutana naye?
Sikuwahi kwa sababu ndoto yangu ndio ni kuwa balozi, lakini sikuwahi kwamba Azam watakuja kuniwezesha mpaka nitakuja kukutana na role model wangu Honorable Humphrey Polepole.
Aha, kwa hiyo ni role model wako, ni mtu ambaye unamwangalia kama mfano wa kuigwa. Okay, sawa. Uko baadaye labda ukafanikiwa kuja kuwa mkubwa na ndoto yako ikatimia kuja kuwa balozi, unatamani kufanyia nchi gani?
Natamani kuja kufanyia United States of America.
Wow. Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ni nchi ambayo ipo juu kiuchumi, na pia mimi kama nikipangiwa huko itakuwa ni nafasi ya kuiwakilisha nchi yangu Tanzania huko. Pia nitawakilisha kama nilivyosema kwenye madini Tanzanite. Tanzanite kwa sababu inapendwa, hata wazungu wanaipenda, nchi za jirani wanaipenda. Pia nitatambulisha Mount Kilimanjaro huko. Pia watu wa huko nitawakaribisha nchini Tanzania, na watu wa huko wa Tanzania wenzangu pia nao nitawakaribisha katika nchi hiyo.
Unahisi wewe kama mtoto wa kike kuna changamoto yoyote unaweza ukaipitia ili kuja kutimiza ndoto yako ya kuja kuwa balozi?
Changamoto hapana.
Hapana. Okay, sawa. Kazi gani ya balozi ambayo labda mtoto ambaye anaangalia kipindi hajui kazi ya balozi? Oh, anataka kuwa balozi. Kwani balozi kazi yake nini? Wewe unamwambia kazi yake nini balozi?
Balozi kazi yake ni kuiwakilisha nchi yake, nchi yoyote katika nchi aliyopangiwa.
Unawaambiaje watoto wenzio ambao wana ndoto ya kuja kuwa balozi kama wewe?
Yaani nawaambia wasije wakakata tamaa kwa sababu hamna mtu wa kumfariji, wa kumshauri, wa kumwambia mambo ya ubalozi. Hiyo ndoto lazima itatimia, pia wakiwashirikisha wazazi wao, walimu wao, na kama hivi kama kwenye Azam au makampuni yoyote yanayohusiana na TV au habari, wakaenda huko kutangaza ndoto yao. Naamini Mungu atatenda na ndoto zao zitafanikiwa, ila wasiache kusali, wasiache kusoma kwa bidii na wasikate tamaa. Ndio ninachowashauri.
Heshima na taazima, naomba nisimame nikushike mkono Happiness, uniahidi kwamba siku moja nitakaa sehemu na nikikuangalia na kukufurahia ukiwa kama balozi. Ni sawa?
Sawa.
Haya, Happiness.
Na kuahidi pia, naomba kwa Mungu uishi miaka mingi ili uje kuniona the way ninavyofanya kazi, ninavyowakilisha nchi yangu, na pia upate watoto wengi.
Amen. Na mimi nakutakia kila la heri, na siku moja nitakuwa mkubwa na kukufurahia nikiwa na kuangalia ukija kuwa balozi mkubwa sana nchini kwetu Tanzania. Lakini haya yote yanawezekana endapo tu ukisoma kwa bidii na vile vile kumcha Mungu kama ambavyo wewe umenisihi mimi. Mtoto mzuri unaangalia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Huyu hapa ni Happiness ambaye yeye ndoto yake ni kuja kuwa balozi. Ulikuwa nami Teacher Joy mpaka wakati mwingine tena ambapo hatujui tutasafiri na ndoto ya mtoto gani tena. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.